Mhashamu Baba Askofu Anton Lagwen, askofu wa jimbo la Mbulu na kwa Kiswahili sanifu Ngangwela leo. Mhashamu Baba Askofu Pisa, askofu wa Lindi na mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Wahashamu Baba Askofu wakuu, Wahashamu maaskofu, Mheshimiwa sana makamu wa maaskofu, wawakilishi wa maaskofu mliopo, mtambue uwepo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye, tambue uwepo wa Mheshimiwa Simbachawene kaka yangu, nitambue uwepo wa Mwanasheria Mkuu wa Serikali mstaafu ndugu yangu Kilangi, nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge, namuona kakangu Isai, kakangu Flatei, dadangu Patricia pamoja na Halamga. Mtambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge wa Karatu, mbunge mstaafu mamangu Mama Mary Nagu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na timu yako ya mkoa yote. Nitambue uwepo wa Baba Askofu, kaka yangu, baba yangu Songela Tata. Na itifaki imezingatiwa kwa wote ambao kama utambulisho ulivyokuwa umetolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu, nitaomba mimi niseme kifupi tu mambo mawili, na kwa leo salamu za serikali zitolewe na kaka yangu Mheshimiwa George Simbachawene, kwa sababu ya seniority. Mheshimiwa George Simbachawene alinitangulia bungeni na ni mmoja ya watu walikuwa wananivutia kwenda bungeni. Nikiwa chuo kikuu nilienda kufanya field yale mafunzo kwa vitendo. Nilienda kufanya mafunzo kwa vitendo bungeni. Na wakati ule hakukuwepo na hizi picha za mtandaoni. Picha zilikuwa zinapigwa zinawekwa ili kila mtu anunue picha yake. Mimi nilipopita nikaiona picha ya Simbachawene nikainunua na ninayo. Kwa hiyo nilinunua picha yake. Kwa fedha ya boom nilinunua picha yake. Sasa kwa kuwa na yeye leo yuko hapa, ni Mheshimiwa Baba Askofu na Washamba Baba Askofu, yeye atatoa salamu za serikali kwa seniority ile. Na wakati mimi nikimuona Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu kwenye TV, yeye alikuwa anakaa naye bungeni. Kwa atafanya huo wajibu mkubwa. Mambo mawili yale niliyosema niyaseme kwa sababu niko hapa. Nisiposema waheshimiwa wabunge wataenda kunibana kule bungeni. Kwa kuwa nimekuja na kwa kweli wamekuwa wakiyapazia sauti sana. Wabunge wote wa mkoa wa Manyara, nimemwona na ndugu Jipson pale. Wamekuwa wakiyapazia sauti sana kuhusu barabara ya Haydom. Maeneo yako kama mawili hivi ambayo tayari wakandarasi walishafika site, yalikuwa bado hayajapata fedha. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu, niwahakikishie Wanambulu pamoja na waheshimiwa wabunge hao ambao wamekuwa wakilifuatilia sana hili kwamba katika mwezi huu wa 8 tayari tulishapata maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba fedha zile ambazo zilikuwa zinatakiwa ziende ili kazi iweze kuendelea tuzitoe. Kwa hiyo hivi tunavyoongea tayari nilishaelekeza wataalamu wangu wa wizara wafanyie kazi kuweza kutoa hizo fedha ili barabara hizo ziweze kuanza kujengwa. Na kulikuwepo na barabara ndefu pia ambayo na yenyewe ilikuwa imekwama kwa muda tayari, na kwenyewe maelekezo yalishatoka ya Mheshimiwa Rais ifanyiwe kazi kwa haraka maeneo ambayo yalikuwa yamekwama ili iweze kukwamuliwa na utaratibu uweze kuendelea. Kwa niliona niseme moja hilo, Lakini la pili, Mhashamu Baba Askofu, nilipata fursa ya kutumwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kumwakilisha kwenye shughuli njema iliyofanyika Geita, na tukiwa pale Geita nilitoa taarifa kwamba serikali tayari imesharekebisha sheria ya mapato ya mwaka 2014 ili kuwezesha taasisi za kidini kutambuliwa kama taasisi hisani zisizotengeneza faida ili kuweza kupata unafuu wa kodi. Na pia nilisema pia kwamba tumeruhusu taasisi za dini zinazofanya miradi ya kijamii kama vile masuala ya hospitali, masuala ya shule kupata misamaha ya kodi ya VAT pale ambapo watakuwa wanafanya hizo shughuli wakiwa na mkataba na serikali. Baba Askofu ulinituma kwamba tuangalie na madeni ya nyuma ambayo yaliathirika kutokana na sheria hii ambayo tumeifanyia marekebisho. Niliona nitumie fursa hii mbele ya Mhashamu Askofu, kwa sababu wote mko hapa, kwamba hili na lenyewe tumelipokea, tumeongea na wenzetu wa mamlaka ya mapato na tumekubaliana kwa umahususi kwenye eneo husika, kila eneo husika ambao walikuwa na jambo la aina hii waweze kuwasilisha jambo la aina hiyo kwa ajili ya serikali kuweza kufanyia kazi. Kwa niliona niaseme hayo mawili na niombe basi kutumia fursa hii kumwalika kaka yangu Mheshimiwa Waziri George Simbachawene kwa ajili ya kuja kutoa salamu za serikali. Karibu sana Mheshimiwa Simbachawene.